Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari Boss Lady ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa familia yake, akiwemo Tiffah na Nillan, bila kuwasahau Pinto, Rafael, lakini vile vile kuna watu wengine hapa naona sijua ni mashemeji zake, wengine dada zake, rafiki zake, unajua zile.
Familia yake Nillan, na wale vijana Rafael, Lil Q, labda dada yake, okay. Kabisa.
So hiyo ni familia yake ambayo ameamua kuiandikia barua ndefu kweli kweli.
Yeah.
Na tunavyofahamu kabisa kwamba Zari Boss Lady ni mwanamke ambaye analea watoto wake mwenyewe, au sio?
Yeah, anapambana yeye mwenyewe.
Ya, anapambana mwenyewe. Ni kitu ambacho si cha
Sio kitu kidogo.
si kitu kidogo, si cha kizembe.
Yaani watu watakao kubali, kwa sababu mwanamke kama yule wafu nalea watoto watano peke yako, sawa wawili babao yupo ambao ni Tiffah na Nillan, lakini hauishi naye asiwe baba, manake yeye ndo anawalea, yeye ndo anafundisha kwamba hapa hiki ni kibaya mwanangu, hiki ni kizuri.
Lakini hauishi nao. Yeah. Yeah.
Wale wote watoto bado ni wadogo, wakina Rafaeli, akiona Rafaeli amezingua anamwambia Rafaeli, hii sio njia sahihi ya kwenda, njia sahihi pita hapa na hapa.
Kweli. Kweli.
Kwa maana yake bado ana jukumu kubwa sana kama mwanamke. Ndio maana wengi wanasema kwamba wanampongeza sana.
Kubwa mno.
Anafanya mambo mengi mtandaoni, anaonyesha ana drama, watu wanamchukulia kama vile si ni mdogo, anafanya mara pisi kali.
Mara pisi kali hatununui vitu ba, hatununui vinywaji ba.
Anatishia watu kwa sababu anajua kwamba bongo bongo kuna watu tena wanapenda hivyo vitu, afu kuna watu leo tena kununua vinywaji ba, lakini akamwambia mapisi piskali huwa tununui vitu kama vile ba.
Tunapenda hayo mambo. Kwa maana yake Wema inatakiwa awe makini.
Ya leo nitakuwa leo ajiangalie mara mbili mbili kwamba leo nipo nachunguzwa.
Maana yake nikienda kununua vitu ba, wewe sio piskali.
Sio piskali.
Piskali anunue champagne ba.
Anui aendi basi shingapi hiyo? Pisi anaagiza hata kiwandani. Nataka mletee champagne 15 kutoka kiwandani au ni tini 50. Huyo ndo piskali. Hiyo ni ZARI.
Piskali. Piskali lazima ujiweze.
Lazima uwe una pesa.
Kwa licha ya kufanya hayo yote, lakini bado ana familia ambayo inamwangalia.
Ya kabisa.
Yaani ukiachilia mbali na kutukanana na kina Karima Story nini, ni moja kati ya pati ya maisha ambayo kwa namna moja au nyingine yeye pia anampa furaha kwa sababu aliweza kupewa hadi tuzo ya utumiaji wa mitandao.
Okay. Ya, na ameshayakubali. Za utumiaji mtandao kabisa.
Kwa maana yake ni mtu ambaye anapenda mambo ya mitandao ya kijamii, au sio?
Kabisa sana.
Sasa ameweza kuposti hapa familia yake yote, yeye, dada yake, shemeji, watoto na nini. Akaandika kwamba to my family, letter to my family, kwamba barua kwa familia yangu.
Barua kwenda kwa familia yake.
Barua kwa familia yangu. Anasema kwamba thank you for holding me down, for keeping me grounded. I'm not the perfect mother, nor sister or auntie, but still love me with all my mistakes and flaws unconditionally. I have never known a love so real, compassion like yours. I love you. I can never take you for granted because I can never get a family like this. May God keep seeing us through till the end of time. Ni kitu ambacho Zari Boss Lady ameweza kukiandika kwa familia yake.
Nawaandikia
Hapa kwa haraka haraka ni kwamba anasema anaithamini sana familia yake kwa sababu ni moja kati ya familia ambayo inamheshimu.
kabisa familia yake.
Anasema kwamba sometime anaweza asiwe perfect, anaweza asiwe mkamilifu, kwamba mama mkamilifu, auntie mkamilifu, dada mkamilifu, kila mtu ana mapungufu yake, lakini anasema kwamba familia yake ile imeenda naye hata kama nayo mapungufu yake si kitu, au sio?
Asiwe mama mkamilifu, dada, kila mtu ana mapungufu. Ana mapungufu yake. Ya kabisa.
Anasema kwamba siwezi kuwachukulia kizembezembe tu kwa sababu siwezi kupata familia kama hii.
Kama hiyo.
So nyie ni watu wa muhimu sana. Alafu anakamalizia kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kututazama mpaka pale mwisho wetu utakapofikia.
Na tulinde maisha na maisha
Ni ujumbe ambao ukaweza kuandika kwa sababu unajua hawa ni watu ambao ni wa karibu na ZARI, au sio?
kabisa. Kabisa.
Watu wa karibu na ZARI ambao Zari the Boss Lady akipata kitu wanakuwa mstari wa mbele.
Kabisa.
Mtu kama huyo anatakiwa mheshimu.
Lazima umheshimu. Kwaona yeye amefanya kitu kile kwa kuonyesha ameweza kuwakumbuka ndugu zake kwamba nyie bila nyinyi kunisapoti kama nyie familia, huenda angekuwa anafanya labda anavyoonekana anafanya mambo ya mtandaoni, sometimes mambo ya kucheza cheza muziki ya kufanyaje, kama anavyosema yeye kwamba matendo yake ni ya mtu wa miaka 8. Huenda angekuwa anamchukulia vibaya, sema ni naye ana tabia za ajabu, huyu si dada naye si ana akili gani, huyu shangazi mbona simuelewi. Watoto wake ndio kusema mama mbona tumuelewi siku hizi, mama anacheza muziki, mama anafanya fanya, lakini bado anamheshimu, thamani yake inabaki pale pale, japokuwa na mapungufu yake, Kina Pinto hawajawahi kumvunjia heshima ya kusema kwamba uwe mama anazingua, si mama hapana, mama anacheza muziki ni nini, bado anaheshimu kama mama.
Pale pale. Mama.
Japo lazima yani ukubali kwamba kila mtu ana mapungufu. Kwa hiyo wameshakubaliana kwamba mama sometimes naye kuna sehemu aga anakosea, lakini ni hali ya ubinadamu. Kwa hiyo wanaishi naye vile vile, wanatembea naye kama kawaida. Maisha ndivyo yalivyo.
Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anaitwa ZARI Hadi Daily anasema asante sana.
Okay.
Naona huyu hapa anaitwa Fatuma Nsereko anasema wewe ni mama mzuri ZARI, jidai kwa hilo.
Wewe ni mama mzuri kwa hilo kabisa.
Mzuri ZARI, jidai Unajua wengi aga wanamchukulia ZARI kama ndio role model wao wengi sana.
Wengi sana, wengi sana. Unajua yaani mtu unakuwa bado ni star, una muonekano mzuri, una mafanikio, afu una watoto. Kile kitu cha kujivunia sana kwake. Yaani kuna watu wengi wanajifundisha au wanajifunza, yani yeye ni kama teacher, anafundisha, wanajifunza kupitia yeye ZARI. Kwa lazima ajivunie kwamba yeye pia ameweza kuletea, amewapa mwanga mastaa walio wengi kwamba inawezekana tu Ambao hata sio mastaa.
Pamoja na watu hata ambao sio mastaa.
Inawezekana ukawa na watoto na ukaendelea kuwa mzuri, mrembo, ukajitunza vitu kama vile. Ila ifikie point kama una mambo ya mchezo mchezo, kuna sehemu unakuwa serious na kuna sehemu nyingine itakuwa uburudike tu, maisha yaendelee.
Kweli. Huyu anasema mimi nampenda sana na ningepata nafasi ya kuonana naye kuna kitu ningemnong'oneza sikioni.
Da. Kwa maana yake angemwambia nini sasa mpaka sasa hivi kwamba ngoja huenda kuna kitu kipya. Sio kwamba ZARI bana nimpitia hii njia sasa uone kama hujatoboa zaidi. Na inawezekana, unajua kila mtu huwa na kitu cha kumshauri mtu.
Au hapa anasema kwamba da kweli hayo mavijana yako ni mama's bodyguards. Anasema they have grown so tall. Happy belated birthday queen. Anasema mama jamaa jinsi ambavyo yamekuwa.
Yamekaa kwanza, yamejaa vifua, ukimcheki Pinto pale, ukimcheki Rafaeli.
Kweli pale mama aletee ujinga.
Yani, Yupo kwenye jeshi, yuko mikono salama. Kwa hata Tiffah anakuwa yupo kwenye mikono salama. Wale vijana ambao wana tabia za ajabu ajabu, kwenda siku Tiffah siku fanye fanyeje? Tiffah anazungukwa na jeshi. Yani ana mavijana.
Kwa hiyo wanataka jeshi.
Hao ndo majeshi yenyewe. Yanamlinda mamao na dadao.
Kweli kabisa. Huyu hapa anasema kwamba I love your family sister and I always remember God loves you so much regardless of what anybody is think or say. Anasema keep focusing on what God has installed for you. God bless you so much.
Oh, unaandika
Kwamba Bwana mimi nakupenda sana familia yako Anasema endelea tu kumkumbuka Mungu na ukumbuke kwamba Mungu anakupenda sana.
Nakupenda sana, kabisa. Mungu.
Hata kama kuna watu au kuna jamaa mtu yoyote atasema chochote kuhusiana na wewe, lakini endelea kufocus on what God has installed for you. Kuna huyu hapa anasema kwamba Allah akukuzie vyema Mama T. Nakupa uhai kwamba na akupe uhai wa kuwalea wanao. Huyo mwingine anasema kwamba you have a blessed family mama. I love you so much and you look so great. Kuna huyu hapa anasema kwamba wow ZARI, love this family. May God keep you for more many years. Anasema so that you may take care of them. I like the way you accept yourself Mama Tiffah and I love you so much.
Hao ndo ZARI anapenda watu kama hao.
Hawa.
Wanaomshauri yani vitu vizuri. Yani sio mtu anakuja unampondea unafanyeje, yeye anafurahi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba that is what everyone would desire. Anasema ZARI is boss ready, be blessed madam. Huyu mwingine anasema kwamba very good family. Kuna mwingine anasema kwamba du kuzaa kuzuri nyie. Anasema vistaa vya bongo eti ukizaa utazeeka. Oh, muoneni mwenzenu na jeshi lake na kamalikia. Okay, na jeshi lake na kamalikia kake, maana yake Katifa, sio?
Kake. Okay.
Anasema hadi raha, I love you so much ZARI Boss Lady. Ni jumbe tofauti tofauti ambazo watu wameweza kudondosha. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.